Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright, bwana, karibu tena kunako Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na mtupiaji namba Bongo aingia anga za Yanga. Je, ni mtupiaji gani huyo ambaye ameweza kuingia kunako anga za klabu ya Young Africans? Niweze kukusihi tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na kama hauja subscribe channel hii hakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Adam Star anakipiga ndani ya JKT Tanzania anataja kuingia kunako rada za Yanga ambao wanahitaji saini yake. Nyota huyo ambaye alikuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kilicholazimisha sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Tunisia, alipata nafasi ya kucheza pia kwenye mchezo huo akichukua nafasi ya John Bocco Adebayo ambaye alianza kunako kikosi cha kwanza cha mchezo. Ndani ya Ligi Kuu Bara, Adam anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kupiga hat-trick. Alifanya hivyo uwanja wa Mwadui Complex wakati JKT Tanzania ikishinda mabao 6-1. Kwenye orodha ya wafungaji anashika nafasi ya kwanza kwa wazao akiwa ameweza kufunga mabao 6 sawa na raia wa Zimbabwe. Hapa anamzungumzia Prince Dube wa Azam FC. Akizungumzia swala hilo, Adamu amesema kuwa anazo ofa mkononi kwa sasa, ila ataziweka wazi mambo yakiwa sawa. Nikimnukuu alisema kwamba ofa zipo za ndani na nje, ila kwa sasa siwezi kuweka wazi mambo yapoje. Nikitulia nitajua na nitaweka mipango wazi, alisema mshambuliaji huyo ambaye kwa sasa hivi anakipiga ndani ya JKT Tanzania, ambapo nyota huyo hadi sasa hivi ana magoli 6 kibindoni akishindana na Prince Dube, mchezaji ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Azam FC. Tukiachana na taarifa hiyo, tuweze kugeukia upande wa pili tukitazama taarifa ambayo inahusiana na Cedric Kaze, kocha mkuu wa Yanga amesema kuwa kikosi chake kipo tayari kusaka pointi 3 mbele ya Namungo FC kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara unaotarajiwa kuchezwa Novemba 22 uwanja wa Mkapa. Mchezo huo wa raundi ya 11 unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kwa timu hizi mbili kutokana na rekodi zao walipokutana kwa msimu 2019 2020 za mazile za Hitimana Thierry. Mechi zote mbili ambazo ni dakika 180, kocha Hitimana Thierry ambaye kwa sasa amefutwa kazi waligawana pointi 2 walipokuwa wakisaka pointi 6, ambapo mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa tuliweza kushuhudia mchezo huo ukiweza kuishia kwa sare ya kufungana mabao 2-2, na ule waliokutana uwanja wa Majaliwa tuliweza kuona timu zote hizi zikitoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1. Wanakutana Novemba 22 uwanja wa Mkapa, kila timu ikiwa na kocha mpya, ambapo kwa Yanga wao wanaye Cedric Kaze ambaye alichukua mikoba ya Zlatko Krmpotić, na Namungo wanaye Hemed Morocco ambaye amechukua mikoba ya Hitimana Thierry. Cedric Kaze amesema kwamba wanahitaji kupata matokeo chanya kwenye mechi zao zote na anaamini kwamba wachezaji wake wanalijua hilo na watapambana kuweza kupata matokeo. Lakini kwa upande wa Morocco, yeye amesema kuwa kila kitu kinakwenda sawa, watapambana kupata matokeo. Yanga kwenye msimamo wa ligi ipo nafasi ya pili ikiwa imeweza kukusanya pointi 24, kibindoni inakutana na Namungo ikiwa na pointi 14 nafasi ya 9, wakati ukuta wa Yanga umeweza kuruhusu mabao 3 hadi sasa.